Aya. Kuna chupa nyingi tu huku.
Blaza size.
Shwari niambie.
Safi kwema.
Kwema.
Samahani kidogo.
Wewe bwana, mbona acha kujishikashika? Wewe mwanaume unakuwa hivi hivi nini manake?
Yaani ujue nimepotea.
Sasa ukipotea unapojishikashika hivi si ndio unaenda kupotezwa sasa? Mwanaume jiamini, kuwa na confidence. Haya, uliza unasemaje?
Yaani nimetoka uacha zime.
Hivyo unajua kama unaongea na mtu mwenye akili timamu?
Kweli.
Kuwa sawa, jielekeze vizuri. Ulikuwa unatokea wapi, unaenda wapi? Na wapi pamekuchanganya?
Nimetokea stendi. Sasa hapa kuna pacha zimenichanganya, nilikuwa Keito.
Nini?
Kwa Keito.
Yupoje? Yupoje?
Jamaa fulani hivi kama kidali fulani.
Mrefu. Ana madevu mengi? Mweusi?
Ana duka lake limeandikwa Keito.
Ana duka anashindaga pale. Si mrefu hivi? Anashindaga pale.
Ndo hapo nilipotaka kufika sasa.
Sasa. Sawa, sio mbali. Hii unanyoosha na hii moja kwa moja.
Hiyo.
Ukishanyoosha na njia hii unanyoosha nayo, kuna sehemu unakutana na duka. Kwenye duka hii frame ya duka kwa hapa kuna kichochoro.
Yeah.
Kile kichochoro unakunja. Sawa, ukishakunja ukinyosha mbele kuna barabara kubwa unaikuta.
Ndio.
Ile barabara kubwa ndio ukinyosha nayo sasa ukishuka bondeni ndio unakutana na frame ya duka ambako yeye anapenda kukaa kwenye ngazi. Hii tu.
Kwamba kwa kwanza ninyooshe na ili barabara, si ndio?
Kuna njia imekunja kushoto.
Shoto hivi.
Ile ndio unateremka nayo ambao ukinyosha ndio utaliona lile duka sasa. Na yeye anapenda kushinda pale kwenye ngazi.
Kwa hiyo njia ukikunja hivi, si ndio?
Umeona barabara hii? Hii hapa hii. Hii barabara hii moja kwa moja. Moja kwa moja unakutana na duka. Ukishakutana na duka kuna njia. Oya, hem nisikize mimi basi.
Nakusikiliza mkuu.
Mbona kwa huko makini?
Nakusikiliza.
Nisikilize mimi basi. Mimi si ndio nakuelekeza.
Nakusikiliza huku.
Shida nini sasa? Umeona njia hii? Unanyosha nayo moja kwa moja. Ambao ukishanyosha moja kwa moja kuna kichochoro fulani unakuja unapita. Kwa makini basi wewe. Mbona kwa mambo ya kijinga wewe? Wewe unaelekeza huko huko, mpumbavu wewe.
Sasa nikinyoka huku.